Anajua. Yule mtoto wa Kiswahili tu, huyu anajua. Ya tatu, awe anajua matatizo yenu. Kwa muda wa kampeni ulivyofanyika, sina mashaka Samizi anajua matatizo ya jimbo hili. Na mimi nakuahidi mama, ukija bungeni weka Bennett na mimi nitakusaidia jimbo hili, utakaa muda wa kutosha. Nguvu ya kufungua milango ya serikali ninayo, na mawaziri kidogo wananiogopa ogopa. Tawaambia pelekeni haya ambayo mama huyu anataka. Nilienda mwenyewe kuomba kura, ili nataka siku nyingine nikirudi mseme kweli Nape ulisema. Sifa ya nne, awe na uwezo wa kwenda kuchukua. Sasa nisikilizeni hapa vizuri, sifa hizi mbili za mwisho, uwezo wa kwenda kuchukua. Kwa hali ya kawaida mawaziri wote ni wa CCM, wote wa CCM. Ukileta mtu wa rangi ya zambarau na mtu wa rangi ya kijani wakaenda ofisi ya waziri wa CCM, wa kijani atafunguliwa mlango, wa zambarau itabidi asubiri kwanza. Huu ndio ukweli, watu hawataki kusema. Itabidi asubiri kwanza. Mkiniletea wa kijani tamfundisha milango yote mapema. Halafu Samizi mwenyewe mjanja, dokta haji kujifunza, akija tunamshika mkono, tunasonga mbele pamoja. Mkituletea mtu ambaye hatuongei lugha moja, ndege wa rangi moja wanaruka pamoja, mmenielewa eh? Sifa ya tano, awe ana uwezo. Sasa msilete mtu ana uwezo. Mimi najua pale wako wabunge ukimsimamisha kusema watu wana matatizo ya maji, mbunge mate anajaa mdomoni. Samizi najua, nimesikiliza hotuba zake, anapiga mpaka nusu saa, saa nzima. Uwezo wa kusema anao, uwezo wa kuleta majibu anao. Yeye na Mama Samia damdam. Mama Samia ndio mwenye serikali. Sasa wewe unahangaika na gunia la chawa wakati unaye mtu wa kufanya kazi? Unahangaika na photocopy wakati original ipo jamani. Mmenielewa eh? Sifa ngapi? Mnamjua, anawajua. Anajua shida zenu, anajua pa kwenda kuchukua, ana uwezo wa kwenda kuchukua. Hizo sifa zinakushinda, unahitaji shule. Sasa nimalizie hapa. Kuna mdudu mmoja Kimakonde anaitwa kupe. Mimi Makonde. Kikwenu anaitwa nani? Eh? Inondwe, Inguha. Yote sawa eh? Basi hapa tutumie Inguha. Mnamjua Inguha eh? Nguha ana akili ndogo kama alivyo yeye mwenyewe. Kakichwa kadogo hivi. Inguha maisha yake anaishi kwa kunyonya damu ya mnyama, ng'ombe, nani, ndio anaishi hivyo. Anang'ang'ania kwenye ng'ombe, ananyonya damu, akishiba haondoki, anabaki hapo hapo. Unaweza ukamchukua ng'ombe ukamuuza, wala hujadiliani bei ya Inguha. Unauza ng'ombe na Inguha humo humo anapelekwa. Mnunuzi wa ng'ombe anampeleka ng'ombe machinjioni kumchinja, wala hajali juu ya Inguha. Ng'ombe analazwa, anafika machinjioni, Inguha hajui. Kwanza hajui kama naye aliuzwa, wala hajui kama ng'ombe kafika machinjioni. Unamkata ng'ombe kichwa sha, damu inatoka, ambayo ni chakula cha Inguha. Inguha hajui kama damu imeshatoka, amebaki pale pale. Niendelee nisiendelee? Unachuna ngozi, unachanganisha ngozi na nyama. Inguha hajui, kang'ang'ana na ngozi. Unaenda kula nyama, ngozi umeikunja hivi umeiweka. Inguha hajui kama nyama ile inaliwa, yeye amebaki na ngozi yake hapo hapo. Unarudi kesho yake unachukua ngozi unaianika. Inguha, Inguha, Inguha kashiba damu, kalala pale pale. Jua linawaka saa 4 saa 5, Inguha anaanza kujiuliza, Huyu ng'ombe hii ni malaria au typhoid au nini? Mbona joto linaongezeka? Niendelee nisiendelee? Inguha, mwambie mwenzako Inguha. Inguha, Inguha ikifika saa 7 Inguha anashtuka kidogo, hili joto sio. Akiondoka akianza kukimbia hafiki mbali, anakufa kwa sababu joto kali, hana namna. Sasa inawezekana baada ya kampeni zote hizi wako kina Inguha hapa hawaelewi la mtu. Unawaambia upinzani ya ushindi, Inguha yuko tu. Unawaambia Mama Samia ndio rais mwenye serikali na miradi yote ya maendeleo, Inguha hapa yupo tu. Unawaambia Samizi ndio mbunge, Inguha. Sasa tunyoshe mkono kina Inguha. Inguha, twende taratibu. Yoyote Inguha hapa, nyosha mkono juu tukuone Inguha ambaye wewe unasema Samizi sio mbunge, unasema sisi tutaendelea tu na ujinga wetu, sisi tutaendelea tu na Inguha yetu. Nyosha mkono juu Inguha.